Mashambulizi ya ndege zisizo za rubani za Ukraine kusini mwa Urusi yamemuua mtoto wa miaka 9 na kuteketeza kituo kikuu cha mafuta, maafisa walisema Jumamosi, siku moja baada ya Moscow kuzindua shambulio kubwa la anga dhidi ya jirani yake, ambayo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema ni moja ya mashambulizi mazito zaidi ya sekta ya nishati nchini humo katika takriban miaka 3 ya vita. Mvulana huyo alikufa wakati ndege isiyo na rubani ilipogonga nyumba ya familia yake nje ya Belgorod, mji wa Urusi karibu na mpaka wa Ukraine. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov aliripoti Jumamosi asubuhi kwenye programu ya kutuma ujumbe ya Telegram. Mama yake na dada yake mwenye umri wa miezi 7 walilazwa katika hospitali wakiwa na majeraha, Gladkov alisema. Alichapisha picha za kile alichosema kuwa ni matokeo ya shambulio hilo, akionyesha nyumba ya chini iliyo na mashimo kwenye paa na ukuta wa mbele ukiwa na vilima vya vifusi. Kwingineko kusini mwa Urusi, ndege zisizo za rubani za Ukraine usiku kucha ziligonga kituo kikuu cha mafuta katika eneo la Oryol na kuzua moto mkuu wa wafanyakazi wa Ukraine waliripoti. Picha zilizochapishwa na General Staff wa kwenye kituo hicho cha habari cha Telegram cha Urusi zilionyesha moshi mwingi ukitanda kwenye kituo hicho ukiwashwa na mwanga wa rangi ya chungwa. Gavana wa Oryol Andrei aliweza kuthibitisha kuwa shambulio la ndege zisizo za rubani za Ukraine ziliteketeza ghala la mafuta. Alisema baadaye moto huo ulikuwa umezuiliwa na kwamba hakukuwa na majeruhi.